Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Bwana, baada ya tetesi za muda mrefu kuhusiana na Jonathan Sowah, raia wa Ghana anayekipiga ndani ya klabu ya Singida Black Stars, kuhusishwa kutoa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini kukiwa hakuna taarifa rasmi za Wekundu wa Msimbazi Simba kuthibitisha kwamba amemsajili Jonathan Sowah, bwana, ni rasmi sasa Wekundu wa Msimbazi Simba wamemsajili Jonathan Sowah, na sio kwamba Wekundu wa Msimbazi Simba wametangaza kwamba amemsajili, lakini ni kutokana na barua ambayo imeandikwa na klabu ya Singida Black Stars kuthibitisha kwamba Jonathan Sowah amesajiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Singida Black Stars bwana, wamechapisha taarifa hiyo ya kueleza kwamba Jonathan Sowah amesajiliwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na walichokiandika wameandika hivi: uongozi wa Singida Black Stars unawataarifu mashabiki, wapenzi na wadau wote wa soka kuwa umeridhia Simba Sports Club kumsajili mchezaji wetu tegemeo Jonathan Sowah kwa uhamisho wa kudumu kwa makubaliano maalum. Makubaliano haya yamefikiwa baina ya mlezi wa Singida Black Stars na rais wa heshima wa Simba Sports Club na uongozi wa vilabu hivi. Tunamtakia Jonathan Sowah kila la heri katika changamoto mpya na tunamshukuru kwa kututumikia vyema klabu yetu katika kipindi chote alichokuwa nasi. Ndicho ambacho wamekiandika Singida Black Stars kupitia kwenye ukurasa wao wa Instagram, wakimwaga Jonathan Sowah na kuthibitisha wenyewe kwamba wao wameridhia kumwachia Jonathan Sowah kujiunga ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo wakati tunasubiria utambulisho wa Jonathan Sowah ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, bwana, tumethibitisha na Singida wamethibitisha kwamba Jonathan Sowah ni mchezaji wa klabu ya Simba. Kwa hiyo kwa sasa kinachosubiriwa tu ni utambulisho. Kwa hiyo hakutokuwa na jipya lolote kwamba pengine ni surprise kwa wana Simba ama ni surprise kwa wapenzi wa soka kwamba Jonathan Sowah amesajiliwa ndani ya klabu ya Simba, bali itakuwa ni kutimiza ama kukamilisha kile ambacho Singida Black Stars wao wamekizungumza. Kwa hiyo iko hivyo kwamba Jonathan Sowah bana ndiye mchezaji wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa msimu ujao, na uongozi wa Singida umeutaarifu mashabiki na wapenzi wote wa soka kwamba wao wameridhia Simba kumsajili mchezaji wao tegemeo Jonathan Sowah kwa uhamisho wa kudumu kwa makubaliano maalum. Hajaenda kwa mkopo, kwa uhamisho wa kudumu. Kwa hiyo iko hivyo kwamba Jonathan Sowah amesajiliwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kinachosubiriwa kwa sasa ni utambulisho tu, na kama ambavyo barua imetanabaisha kwamba ni makubaliano ya mlezi wa Singida Black Stars Mwigulu Nchemba na rais wa heshima wa Simba Sports Club Mohamed Dewji Mo, ambaye pia ndiye mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Wekundu wa Msimbazi Simba, yamefanya Jonathan Sowah acheze Simba msimu ujao. Kwenye nyakati ambazo wengi walikuwa hawaamini kama jambo hilo linaweza kutokea, hatimaye imewezekana. Jonathan Sowah ni mnyama. Jonathan Sowah anakwenda kuungana na Jean Charles Ahoua. Jonathan Sowah anakwenda kuungana na Elie Mpanzu. Jonathan Sowah anakwenda kuungana na Kagoma. Jonathan Sowah anakwenda kuungana na maingizo mengine mapya ambayo yanasemekana yanakuja ndani ya klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo taarifa popote pale ikufikie kwamba Jonathan Sowah Mgana baada ya kufanya vizuri akiwa na klabu ya Singida Black Stars, sasa ni rasmi Jonathan Sowah ni mnyama na Jonathan Sowah anakwenda kuitumikia klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa msimu ujao. Bana, msimu utakuwa moto kweli kweli. Kwa hiyo iko hivyo, na kuna tetesi nyingine ambazo zipo ambazo zinaeleza Wekundu wa Msimbazi Simba kukamilisha usajili wa baadhi ya nyota akiwemo nyota kutoka Mamelodi Sundowns na usi mwingine ni Maniema, lakini pia Thapelo Maseko anazungumzwa, Alassane Kante anazungumzwa pia, lakini pia kuna wachezaji wengi sana ambao wanazungumzwa ndani hiyo ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini kubwa zaidi kwa sasa tunasubiria kuona utambulisho utakavyokuwa. Ni kweli, lakini Kwa Jonathan Sowah, tunachokisubiria sasa kwa wekundu wa Msimbazi Simba ni utambulisho tu na si tu kitu kingine, kwa sababu tayari Singida wamethibitisha kwamba Jonathan Sowah ni mchezaji wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Moja kati ya nyota ambaye alikuwa anatajwa pia kutoa ndani ya klabu ya Yanga na tetesi zilimzungumza sana sana, lakini mwisho wa siku Jonathan Sowah ameelekea kwa wekundu wa Msimbazi Simba na sasa anakwenda kuvaa ule uzi mwekundu na mweupe akiwa na wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo iko hivyo, Jonathan Sowah ni mnyama. Kupitia kwenye ukurasa wa klabu ya Singida Black Stars wamethibitisha hilo. Nini ambacho unaweza ukacomment mara baada ya Jonathan Sowah kuthibitishwa kwamba amejiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba? Ni usajili bora ama ni usajili wa namna gani kwa wekundu wa Msimbazi Simba? Ni usajili ambao pengine unakwenda kuwalipa Simba ama ni usajili ambao pengine tunatakiwa tuupe muda ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba? Moja kati ya swali ambalo ni natamani sana uweze kucomment ukaniambia pengine unadhani ni usajili wa namna gani ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.